Okay, mpenzi mtazamaji wa AYO TV, ikiwa leo ni Thursday ya tarehe 15 Novemba mwaka huu 2018, ikiwa ni TBT, nimeamua kuja mitaa ya Mwenge. Kama unavyoona kuna watu mbalimbali, tutapiga nao story kuzungumza ni kipi hasa wanakikumbuka enzi zile, kuanzia miaka ya 2000 hivi mpaka labda 2010, ni vitu gani hasa wanavikumbuka, ukiachilia mbali kwamba kuna vitu vingi wanavikumbuka labda kama muziki wa Bongo Flava, na pia tutazungumza labda filamu ambazo waliwahi kuziangalia na zikahit. Mimi binafsi na list ya filamu ambazo huenda niliziangalia miaka ya nyuma na hadi sasa ikabaki ni historia au kumbukumbu kwangu. Mfano na kama movie ya NSYUKA, nina kama movie ya Girlfriend ambayo alicheza Mona Lisa na TID na movies nyingi, lakini tutapiga story na wadau na tutawauliza ni movie gani hasa wanazikumbuka enzi zile.
Filamu ya NSYUKA nakumbuka kuna mtoto alikuwa anakula nyama mbichi kwenye friji, anazitoa pale kwenye freezer. Anang'ata ng'ata nyama mbichi. Toka ile filamu nimejifunza kwamba Watanzania wote tupunguze uchawi. Uchawi haulipi. Bora wewe mshirikina utachanjwa chale, lakini uchawi sasa. Ndio yule mtoto alikuwa anakula nyama mbichi, anatafuna tafuna, lakini sio kitu kizuri. Sababu sisi ni Watanzania, tamaduni zetu vitu kama hivyo haviruhusu.
Wewe unaamini katika uchawi?
I can't believe. I believe in God.
Mimi bwana, katika filamu hizi ambazo za Kitanzania, filamu ambayo nilikuwa naipenda sana na kuiangalia mara kwa mara ya huyu dada msanii anaitwa Odama huyu. Ndio filamu yake huwa naipenda sana. Kwa sababu mle ametoa changamoto nyingi za kuhusu maisha ya Kitanzania katika mazingira ambayo kuna watu wanawanyanyapaa vijana ambao hawana kipato katika familia. Umeona? Sasa ile inakuwa sio nzuri. Umeona bwana? Odama kama Odama, kuna kijana ambaye alimpenda sana. Umeona bwana? Ila kulingana na mazingira ambayo kwamba yeye alikuwa hana kitu, familia kama familia ilikuwa imkubali. Umeona bwana? Familia kama familia ilikuwa imkubali kutokana kwamba kuna kijana aliandaliwa mtoto wa mfalme amuoe Odama. Sasa Odama alikuwa hamtaki mtoto wa mfalme, alikuwa anapenda sana watu waliokuwa katika hali za kawaida.
Mimi kipindi kile huwa napenda sana kuangaliaga movie ambazo zile ukikaa unaweza ukasema kweli naangalia movie. Mfano mdogo nikichukulia movie ambayo alikuwa anacheza akina Lei na Kanumba akiwa na Johari. Kipindi kile jina kidogo limenitoka ile movie nilikuwa naifuatilia ambayo nilikuwa napenda sana. Na ukiacha hapo kuna wazee ambao walikuwa wanafanya vizuri katika industry ya Bongo Movie kama kina Mogo Mchungu, sawa bwana. Hapa ukimzungumzia kina Mzee Chillo na hata tamthilia ambazo zilikuwa zinafanyika katika vipindi vya television na mwisho wa siku zikawa kama movie. Nikizungumzia safari ya kina Mr. Tuesday Kiangala kipindi kile, nani kwa unaangalia kweli movie ambazo zina maadili na vile vile muendelezo na kuwa ni mzuri, unapata kitu fulani ambacho mwenyewe unaona kama ni kweli elimu katika jamii ya movie inaelimisha. NSYUKA nakuwa nakumbuka kwamba kuna ilitoka pati mbili ambayo ilianza ile ya kwanza kabisa, ni pale ambapo binti yule ambaye jina lake kidogo limenitoka naye pia pata ujauzito, alikuwa anataka shida sana mtoto. Mwisho wa siku akaja akajifungua mtoto ambaye tabia zake zilikuwa hazieleweki. Sometimes anaingia kwenye friji anakula nyama hivyo. Na mbali zaidi kwamba kile kitendo hapo cha makaburini pale wanapofuka ule NSYUKA mwenyewe kuingia ndani kwao, kuna vitu fulani ambavyo unakumbuka kweli, unaona kwamba movie kweli zamani zilikuwa ni movie kweli, tofauti na sasa hivi. Ukizungumzia NSYUKA, watu wa kipindi kile tunakumbuka kweli NSYUKA ni kweli NSYUKA. Inafika wakati performance ya tabia unaweza kusema ah, NSYUKA, mtu anasema kweli, unaweza kuhadisia kitu ambacho kilichotokea ni lili. Tofauti na sasa hivi yani.